الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil mursalin sayyidina habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na sehemu ya tatu au suala la tatu katika al-awarid al-muktasaba, al-hazl, maskhara au matani. Alhazlu an yurada bishai'i ma lam yuda lah, ni kukusudia kitu sicho kile ambacho kilichowekwa kwa mujibu wa hayo maneno unayoyasema. Yani umesema maneno lakini hukukusudia hicho kilichotamkwa hasa. Yani ulichokusudia wewe ni kinyume na yale maneno uliyotamka, ambayo maneno uliyotamka yanalenga chengine na ulichokusudia wewe chengine. Tumefahamiana eh? Hiyo wanaisema alhazl. Walkalamu wudia aqlan liifadat maanahu alhaqiqi au almajazi. Maneno kikawaida yamewekwa kuleta maana ya uhakika ya jambo, sawa eh? Au maana ya majazi, maana ya kama ya kuazima, istiara. Mfano, umesema neno fulani, umekusudia limeazimwa, limetumika kwa maana nyingine ya majazi. Mfano neno Muhammadun kal asad, Muhammad sawa sawa na al asad, yani yeye ni sawa na simba. Au kasema anta asad, wewe simba. Sasa neno simba katika lugha maana yake ya ukweli, sawa eh? Ni mnyama maalum mwenye sifa maalum na shepu maalum, yule ndo anaitwa simba. Mwingine asiyekuwa huyo haitwi simba. Uwezi ukamchukua ng'ombe ukasema huyu simba, sawa eh? Sasa unaposema kuwa ng'ombe ukamwita simba, sasa umeazima lile neno, sawa eh? Au mfano jogoo au beberu wako mbuzi ukasema huyu simba, sio? Tumefahamiana eh? Bwana usimsogelee bwana, huyo simba huyo, usimwone mbuzi huyo, huyo simba. Sasa neno simba ya mwanzo ni maana ya ukweli, ni maana ya mnyama maalum, sio yule mbuzi beberu alikoko mbele yako. Sasa unapolitumia kwa maana unamkusudia yule mbuzi wako alikoko pale, umeliazima kwa kutaka kuwaonesha watu kuwa yule ana nguvu, anapiga, hasogeleki. Si umenifahamu eh? Umekusudia hicho. Sasa hii ni maana ya majazi. Tumefahamiana eh? Watasarrufu alqawli alshar'i mawdu'un liifadat hukmihi, na mtu anapotasarraf kwa maneno, anaposema maneno fulani ya kisheria, basi yamewekwa yana maana yake yale maneno. Fa idha urida bilkalam ghair mawdu'ihi alaqli, ikikusudiwa kwa maneno ghaira mawdu'ahu alaqli, sio ule mweko wake wa kiakili unaojulikana. Wa urida bitasarruf alqawli ghaira mawdu'ahu alshar'i, au kinyume na mweko wake wa kisheria. Wa huwa adam ifadatihi alhukma aslan, nayo unakusudia wewe kuwa isilete ile hukumu hasa iliyokusudiwa. Fahuwa alhazlu, hiyo ndio maana yake wewe unatania, sawa eh? Falhazilu yatakallamu biikhtiyari, anayetania huwa anazungumza kwa kutaka mwenyewe, sawa eh? Wa huwa alimun bimaanaha min ghairi qasdin limujibihi, anajua maana yale maneno anayoyasema, lakini hajakusudia kilichokuwemo ndani yake. Fahuwa yubashiru aluquda watasarrufat an ridha wa ikhtiyar, Kwa hiyo kama anafanya biashara na mikataba mingine tofauti, anafanya kwa maridhiano na anafanya kwa ridha, kwa kuridhika yeye mwenyewe na kwa kuchagua. Walakin la yuridu alhukma almutarattib, lakini hakusudii hukmu almutarattab alaiha wala yakhtaruhu, hakusudii ile hukumu iliyokuwa inakuja pale, wala yeye hajachagua hilo, wala yarda biuqui, wala haridhiki kitokee kile. Tumefahamiana eh? Wa huwa la yunafi ahliyatul wujub wala ahliyatul ada, hii haiondoshi wala haikinzani na jukumu la wajibu au jukumu la utekelezaji, lakini yuathiru fi baadhi alahkam binisbati lilhazili, lakini inaathiri katika baadhi ya ahkam kwa mujibu wa yule aliyekuwa anatania. Wa khulasatul qaul, ufupisho wa maneno baada ya hayo mengi tuliyosema huko juu, anna tasarrufat alqawliya allati taqtarinu bilhazl thalathatu aqsam. Matani atasarrufat alqawliya allati taqtarinu bilhazl, haya maneno yote haya maana yake matani, matani ya maneno ndio maana yake, utani wa maneno. Atasarrufat alqawliya almuqtarinu bilhazl, matendo ya maneno sawa, eh? Utekelezaji wa maneno uliofungamana na matani. Kwa lugha nyepesi, utani wa maneno unagawika sehemu tatu. Al-ikhbarat, unatoa taarifa. I'tiqadat, unagusa mambo ya imani. Inshaat, unauliza, unahoji, unashangaa, sawa eh? Hiyo ndio maana yake insha. Walikulli qismin hukmun yakhussu, kila aina moja katika hizi ina hukumu zake za kisheria, sawa eh? Kwa hiyo alhazlu, utani wa maneno kisheria umegawika sehemu tatu. Ya mwanzo taarifa, wa hiya aliqraratu walhazl yubtiluha mahma kana mawdu'u alikhbar. Iqrarat ni kukubali, sawa eh? Na pakiingia utani ndani yake, basi unavunja hiyo taarifa, hata ikiwa hiyo taarifa inatoa taarifa yote ile. Lianna sihhata aliqrari, kwa sababu usahihi wa kukubali, taqumu ala sihhati almukhbir bihi, sawa eh? Au atakuwa amekusudia taqumu ala sihhati almukhbar bihi, kuwa ili izingatiwe maneno yako unaosema kama taarifa, basi lazima iwe kuna usahihi wa kile unachotupashia sisi habari, sawa eh? Walhazlu dalilun dhahir ala kadhibi ma aqarra bihi. Kwa hiyo hapo ukitania ni dalili ya wazi ya uongo wa kile ulichokisema. Ukiambia watu mfano, jamaa tunakuombeni baada ya swala asitoke mtu, kwa taarifa iliyokuwepo bwana, hapo nje pana nyoka, sijui tumefahamiana eh? Nje ya huu mlango, na mlango hiyo msikiti mfano ni mlango mmoja tu, nje ya huo mlango hapo pana hatari, pana nyoka, kwa hiyo asitoke mtu mpaka tutakapotoa taarifa nyingine. Sasa hii ni taarifa, hii ni ikrar au ikhbar, sawa eh? Wewe unatoa taarifa, ikiwa si kweli hapana nyoka, maanake wewe muongo. Tumefahamiana eh? Fala yu'taddu biiqrarihi. Kwa hiyo akitokezea mtu mwingine akasema, akaulizwa, bwana huyu asijekuwa anatutania bwana, Bwana mzee wetu ulikuwa uko karibu hapo, hebu kweli pana nyoka kweli? Kweli pana nyoka. Sawa eh? Kukubali kwake yule mzee ikiwa ni uongo, hapana nyoka, yeye anakuwa muongo. Sawa. Sasa kama walikusudia utani, kutania watu, basi haiwezi kuleta taathira zote kwenye ahkamu za kisheria zaidi ya kuwa yule mtu atakuwa ni muongo. Sawa eh? Faman aqarra hazilan bibai'in au nikahin au talaqin fala ibrata bidhalika, atakayetania kuwa yeye ameuza au ameoa au ameacha, fala ibrata bidhalika, haitozingatiwa kwenye hilo taarifa. Jamaa, zingatieni hapa anapopasema, anazungumzia pahali penye kutoa taarifa ya kukiri mtu. Yaani kwa maana ya maneno haya aliyoyasema hapa, akisema mtu akamuuliza mwenziwe, bwana, nasikia umemwacha mkeo, akasema kweli nimemwacha jana. Anatoa taarifa ya kuwa jana kafanya nini? Kamwacha. Ni muongo, na alikuwa hakumwacha, hajaachika bali, kwa sababu katoa taarifa ya uongo. Sasa kuna tofauti baina ya kutoa taarifa na kuna tofauti ya kusema maneno ya kuacha. Sijui tumefahamiana? Sawa eh? Ikiwa mtu atakaa kitako, hata kama hapa msikitini, anamwambia mwenziwe, bwana, kwa kweli nyumbani kuna shida sana. Ah bwana, mimi mke wangu shamwacha. Hii si taarifa, huku ni kuacha. Sijui tunafahamiana? Usije ukachanganya baina ya taarifa na kuacha. Kwa hiyo mfano mtu akiulizwa, bwana wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa, hajaachika ule mke, hajamwacha, akasema uongo. Katoa taarifa ya uongo kuwa yeye hakuoa wakati yeye ameoa na mke anaye. Bwana wewe una mke? Ah, mimi sina mke. Basi kama una mke sawa. Kenda kuposa pahali, akajua hapa akisema kama ana mke atakuwa haozeshwi. Maana kuna watu wengine hawataki ukeweza, wazee hasa wengine hawataki ukeweza. Kwa hiyo mtu kenda kuposa pahali, kaulizwa, bwana, si tumesikia umeoa? Ah, mimi sina mke wala sijaoa. Sawa. Sasa unajua kwenye lugha kuna mambo mengi sana, kuna siri kubwa sana, sisi tumefahamiana eh? Mtu baadaye anaweza akaja akaulizwa, sasa wewe bwana, siku ile ulivyokuja kuposa wewe ulisema huna mke. Akasema kweli, na mpaka leo kwa mke yule mimi sina mke. Sasa inamaanisha alichosema pia hakusema hata uongo. Sijui tumefahamiana eh? Alisema hana mke, lakini alimaanisha kitu chengine ambayo ni moja katika tafsiri sahihi, kwa sababu inawezekana mzee katika hasira ukamwambia, kwani wanao wako wapi? Akamwambia mimi sina watoto. Sijui tumefahamiana? Akasema yeye hana, na pengine anao wanne. Sasa baada ya muda mtu akamuuliza, sasa nilikuuliza siku ile ukasema wewe huna watoto. Ni kweli sina watoto. Yule mmoja anavuta bangi, yule mwingine kila nikimwambia kuswali hasali, yule mwingine kaa akalewa na ulevi wake wa dunia, wa kuiba, wa kufanya hivi. Sasa mimi na watoto wako? Mimi sina watoto. Hujasikia wazee walivyosema kuzaa si kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa. Kwa hiyo mimi sikupata, mimi nimezaa tu lakini sikupata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anasema kitu sahihi. Sijui tumefahamiana. Hapa kakusudia moja ya maana ambayo kisheria au kilugha inatumika. Sijui tumefahamiana eh? Walhazlu dalilun dhahirun ala kadhibi ma aqarra bihi fala yu'taddu biiqrari faman aqarra hazilan bibai'in, Mtu mfano akaambiwa bwana, sasa mimi nilikuwa nimefuata hiyo pikipiki yako bwana, mimi pikipiki nishaiuza. Sawa eh? Na akasema vile anamtibua tu roho ile rafiki yake, alafu ampime atasema nini. Wewe si nimekwambia mimi uniuzii chako wewe. Wewe unipendi. Tushakubaliana mimi na wewe kila kitu na hivi na nini bwana, ushanambia nikachukue pesa alafu nakuja unaniambia ushaniuza. Ushaiuza. Wewe bwana sasa, wewe bwana sasa mkorofi kweli kweli. Akakasirika pale akasema, maliza kusema akaambia alete hizo pesa basi nikakupe. Sasa haya nini ni haya? Haya ni matani. Sio tumefahamiana eh? Haya ni matani. Kamtania kwa kusema maneno kinyume na ile makusudio ya maneno ya asili. Unapomwambia mtu nishauza, sawa eh? Na wakati hujauza ni kinyume na maana ya asili. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama ulikusudia umkere tu, umtizame ataporoja vipi. Na wakati mwingine mtu hufanya maksudi. Sasa leo bwana nimeagana na fulani na siku nyingi ananikereketa hii Vespa yangu nimuuzie. Sasa siku nyingi namwambia nimemkatalia, lakini leo shamkubalia. Lakini akija hapa nitamwambia kuwa bwana nishauza, msikilize atakavyobwabwaja. Ngoja kwanza tumtizame. Sisi tumefahamiana eh? Alafu ndio nitanini, nampima. Akishakumaliza tena kishasema mengi, ambia alete. Sasa bwana ndio nini bwana, matani mengine hayafai bwana. Matani mengine hayafai, mnifanye bwana nimekasirika, nime nini? Mimi nilikuwa nakupima imani yako tu. Kwani hichi si kitu changu, niko huru kumuuzia nimtakaye. Sasa mimi nilikuwa nakupima tu utasema sema nini, na nilimwambia sasa ya kusikiliza utasema nini. Kwa hiyo nimekufanyia maksudi nisikilize hilo porojo lako. Sisi tumefahamiana eh? Hii mifano tunatoa ili watu waweze kuona baina ya matani na vinginevyo. Wala yatarattaba ala iqrari shay au nikahin au talaqin, au akitoa taarifa ya kuwa ameoa au taarifa ya kuwa ameacha, fala ibrata bidhalika, yote hayo kisheria hazingatiwi. Hizo ni taarifa za uongo. Taarifa sio kuacha kwenyewe. Na narudia tena, sio tufahamiana eh? Kwa sababu kuacha hakuna matani, sawa eh? Wala hakuna kuacha. Nilikuwa nakudanganya tu mke wangu, mimi sijakuacha. Umemwambia umemwacha, alafu nasema unamdanganya. Sio tumefahamiana lakini. Wala yatarattaba ala iqrari shay, wala hakuna jambo lolote linalofuatia baada ya hapo, hata walau ajazahu alhazilu, hata kama yule aliyetania alipitisha hilo. Lianna alijaza la talhaqu shay'an munaqidan yahtamilu as-sihha wal butlan, kwa sababu lazima ukiunganisha kitu fulani na kitu fulani, kile cha asili kinachounganishwa nacho kiwe ni sahihi, si uongo. Usije ukageuka kama yule Firauni. Moja katika taarifa inayotolewa kwenye historia ya Firauni kuwa Firauni alimwambia Hamana. Hamana aliwaambia watu waliokuja kumtizama Firauni, tumekuja kumuona Mungu, anamuita Mungu wenyewe. Sawa eh? Yeye mwenyewe kajiita Mungu na watu ndio wanakuja, tumekuja kumuona Mungu. Akaambia Mungu kashughulika sasa hivi anaumba punda. Sawa eh? Baada ya muda alivyotoka Firauni kukutana na Hamana, akamwambia bwana, amekuja watu na shida na wewe bwana, nimewambia bwana ulikuwa umeshughulika unaumba punda. Akamwambia bwana, yani bwana da, wewe hodari sana, yani umepatia kabisa, kweli nilikuwa naumba punda. Yani akasadikisha ule uongo wake aliotunga kuwadanganya watu. Kwa hiyo hata kama utasadikisha uongo basi haiwi ni sahihi, kwa sababu asili ya uongo unakuwa ni uongo tu, hakuna kitu kitakachoongo. Ndo inasemekana Hamana ndo akamwambia alayya ana, basi huo uongo mpaka kwangu mie niloutunga mie mwenyewe, mie ndo nimewatungia wale uongo, nimewadanganya kuwa wewe bwana umeshughulika na umbo punda, huyo punda yuko hapo na yupo. Sawa eh?
Lianna lijaza talhaqu shay'an munaqidan, kwa sababu kupitisha mtu kunafungamana kwende kukakutana na kitu kilichokuwa kimefungika kisheria. Yahtamilu siha wal butlan fala talhaqu ma lam yanaqid aslan. Kwa hiyo kama hapana ule ukweli, kile jambo hakipo, sawa eh? Kwa hiyo akisema kweli bwana huyu jana kaniozesha mie mwanawe, sasa kama hakumuozesha, taarifa zote zilikuwa za uongo, haiwi kwa kweli kaozeshwa. Ah, wewe bwana ulikuwepo wapi bwana? Jana ndiko na harusi nimemwozesha mwanangu huyu bwana. Yule akasema kweli kaniozesha mwanangu. Haiwi taarifa hiyo sahihi, kwa akitoka hapo akachukua mke. Sisi tumefahamiana eh? Zote zinakuwa uongo juu ya uongo. Kama anna alijaza la taj'alu alkadhiba sidqan, kupitisha jambo hakuwezi kukafanya asili ya kitu kilichokuwa cha uongo kikawa ni ukweli au geuki kwa ukweli. Uongo utabakia uongo tu. Sasa twende kwenye aqida sasa, kwenye mambo ya iman, mambo ya Uislamu, mambo ya dini. Sawa eh? Haya mengine ni mazungumzo ya kawaida. Inawezekana unamtania mtu kwenye biashara, kwenye hichi, japokuwa nayo ni mambo ya dini, mtu pale anapoyabeba kinia, sawa eh? Lakini kikawaida ni miamala iliyokuwa ya kawaida. Tumefahamiana eh? Naam. Wa hiya alaqwali dala ala aqidati linsan, haya ni maneno ambayo yamefungamana na aqida ya mtu. Walhazlu la yamnau atharuha, lakini utambue utani kwenye mambo hayo hauzuii athari zake. Manake haifai kutania kwenye mambo hayo. Ukitania athari zitafanya nini? Zitafuata. Kama ni dhambi zitaingia, kama ni kukufuru utafanya nini? Utakufuru kweli. Hakuna matani kwenye mambo ya imani. Tumefahamiana eh? Walhazlu la yamnau atharuha. Walihadha law takallama bikalimati alkufr hazilan, mtu akitamka tamko la ukafiri kwa matani, sara murtaddan anil islam, anatoka kwenye Uislamu. Allah tuhifadhi. Wa inma kana alhukmu hakadha wa in kana alhazil la yaqsudu ridda wala yuriduha, hukmu iko hivyo ijapokuwa yule mwenye kutania hajakusudia kurtadi wala hajataka hasa kurtadi na kukufuru. Sawa eh? Lianna at-takalluma bikalimati al-kufr hazlan istikhfafa bilislam, kwa sababu kule kuzungumza neno ya ukafiri kwa matani ni kudharau Uislamu. Walistikhfafu bihi kufrun, na kudharau Uislamu ni nini? Ni kufru. Sawa eh? Kudharau Uislamu ni kufuru, ni kufru. Fasara an-natiqu bikalimati al-kufr murtaddan binafsihi. Sawa eh? Yule mwenye kutamka neno la ukafiri automatically, hata kama ilikuwa hazlan anatania, basi anartad, anakufuru. Wa illam yaksud hukma, hata kama hajalenga hiyo hukumu, hiyo athari yake. Ushahidi wa hayo nini? Ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati Tauba aya 65, wala in sa'altahum, ukiwauliza hao wanafiki, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, watakwambia sisi tulikuwa tunazungumza zungumza tu, tunacheza, tunatania tania tu. Kul, sema e Muhammad, waambie hao watu, abillahi, hamjaona pakutania isipokuwa kutania mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu, wa ayati, na aya zake, wa rasuli, na mtume wake, hamjaona pakutania isipokuwa hapo. Hayo si mambo ya kutania. Kuntum tastahziun, ndio mnafanya istihza na kejeli. La ta'tadhiru, msiombe udhuru, msijijengee udhuru, hamna udhuru hapo. Ipo mkisema kuwa tulikuwa tunatania, huo sio udhuru wa kisheria. Qad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mmekufuru baada mlikuwa mna imani kabisa. Baada ya imani yenu sasa hivi mmekufuru. Ni kuonesha kuwa athari zinafanya nini? Zinafuata, hakuna matani hapo. Wayatarattabu ala riddati ahkam dunyawiya kathira, na hapo kwa kurtadi manake hukumu za kisheria zinakuja.
Alfirqatu au alfurqatu baina zawjaini, kama ni ndoa baina yako na mkeo itatenganika na itabidi kuna sheria ya Kiislamu mtenganishwe. Wa ghairu dhalika mimma huwa mabsutun fi kutub alfiqh, na mengineyo katika vitu ambavyo vimetajwa. Al-inshaat, sehemu ya tatu tumesema kuwa matani yako katika sehemu tatu: taarifa, sawa eh? Nazo hazina athari, bali athari yake iko katika uongo, lakini kwenye ahkamu za kisheria la, sawa eh? Kwa hiyo ukitoa taarifa za uongo, za kuacha mke, za kuoa, za kufanya hivi, za kufanya hivi, zote inakuwa wewe umesema uongo, yameisha. Dhambi yako ni dhambi ya uongo, lakini athari ya kuachika mke haipo. Athari ya biashara kutoka kwenda pengine, sawa eh? Haipo. Wa maanaha iqa al-asbab. Sasa al-inshaat sehemu ya tatu, iqa al-asbab allati tatarattabu alayha al-ahkam shar'iyya al-muqarrara laha, ni kuanzisha mtu jambo ambalo ni sababu za kisheria ambazo zinasababisha hukumu za sheria zifuate baada ya hapo, kama mfano al-bay' wal-ijara wa sair al-uqud wa tasarrufat. Sawa, ni kuwa wewe unauza, unakodisha na mikataba mengine na matendo mengine, unafanya kitu, sio unatoa taarifa, unafanya kitu, unasema maneno ambayo si akida wala sio taarifa. Hizi anasema ni aina mbili. An-nawu al-awwal la yubtiluhu al-hazl, matani hayabatilishi lile ulilofanya au ulolisema. Maana yake linafanya nini? Linapita. Kanikah wa talaq warajaa, kama kuoa, talaka na vile vile kumrejea mke. Tumefahamiana eh? Ikiwa mfano mtu kaja nyumbani kwako kutembelea, kapita mtoto kasalimia, huyu nani? Ah, huyu mwanangu. Na alikuwa mwanao kweli? Ah, basi mimi nilikuwa nasumbuka bwana na rafiki yangu bwana, naye mtoto mkubwa. Kishaolewa huyu, huyu alikuwa kaolewa kaacha, sasa hivi hana mke, basi niozeshe. Sasa yule kimatani yake akasema haya, nitakuozesha kweli kweli, nenda kati ya udhu, sawa eh? Yeye akawa anaona kama ni matani, wakaleta mkeka wenyewe katandika pale, haya kaa kitako nikuozeshe. Alafu kumbe yeye yote yale alikuwa anachukulia kuwa ni matani, maskhara, sawa eh? Haya, ehe, aniozeshe. Haya, nimekuozesha mwanangu fulani fulani fulani. Akasema na mimi nimekubali kumuoa. Shekhe kishaoleka huyo. Ah, mimi nilikuwa nakutania tu, wanitania. Anasema unamtania mtu, hakuna kutania. Si tumefahamiana eh? Hiyo ndoa imepita. La yubtiluhu alhazlu, ule utani hauvunji yale uliyoyasema pale. Si tumefahamiana? Na ikiwa mwanamke anakufanyia kero, niache na hivi, ukasema bora acha nimtanie tu, nimfurahishe tu nafsi yake. Haya mke wangu nimekubali bwana, kwa hiyo kiufupi bwana nimekuacha sasa hivi. Kaachika shekhe. Mimi nilikuwa nakutania tunakutizama jinsi gani utafurahi utanuna, mimi nilikuwa nakutania, unatania. Si tufahamiana eh? Ndio maana nikakwambia nitafautisheni baina ya taarifa na baina ya maneno. Yani we unatenda jambo, utendaji wenyewe maana yake unasema maneno. Si tumefahamiana? Narejea ndio hivyo hivyo. Liqauli alayhi salatu wassalam, thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Kasema Mtume swalla sallam, mambo matatu kweli yake kweli, matani yake kweli, annikahu, at-talaqu, ar-raj'a. Fahadha an-naw'u yashmal at-tasarrufat allati la tahtamilu al-fasakh. Kwa hiyo matendo yote ambayo hayabebi kuvunjika na kufisidika, kwa hiyo wewe ukisema maneno fulani Kuuza, kununua, kufanya hivi, kufanya hivi, basi yamepita Sheikh. Tumefahamiana eh? An-naw'u thani, la pili, ma yuathir fihi al-hazl bil-ibtal wal-fasad, ni yale maneno ambayo alhazl yanaathiri. Sasa maana yake ile hazl itafanya kuwa kisipatikane kile kitu, sawa eh? Akasema bil ibtali au alfasadi, kufanya lile jambo liwe limebatilika au limefisidika. Mfano biashara vile vile, tena kaleta mfano wa biashara, wal ijara, na kukodisha, wasairi tasarrufat allati tahtamilu alfasakh, na matendo mengine ambayo kisheria yanakubali kuvunja, sawa eh? Ala tafsiri almadhkur fi kutub alfiqhi almukhtalifa. Ukitaka haya nenda kwenye vitabu vya fiqhi utakuta machambuzi wanayo, kama mfano kwenye kitabu Al-Ashbah wan Nadhair libnu Najim au Nujaim, sawa eh? Cha mwanachuoni huyo, yeye kachambua, je, ni biashara gani ambayo ina faskhi na biashara gani haina faskhi, sawa eh? Mfano ikiwa mnauziana biashara, biashara yenyewe ya macho ya kuonekana, kitu kiko mbele, hakina athari za uharibifu wa aina yoyote, sawa eh? Alafu mkauziana biashara ikatimia na kila mmoja akafanya nini? Akaenda zake, mshatawanyika. Kwa hiyo hapa tena hakuna athari ya kufanya nini? Ya kuvunja, sawa eh? Huenda ukawa huu ni mfano wa biashara ambayo matani baada ya hapo, unajua pale asubuhi bwana, mimi nilikuwa nakutania bwana, chukua pesa zako bwana, rejeshee ile Vespa yangu bwana. Mwambie hakuna kitu hicho. Mimi kama wewe ulikuwa unatania, mimi nilikuwa sitanii, sawa eh? Lakini ikiwa biashara ambayo inawezekana kufanya faskhi, mfano unamuuzia mtu lakini ulikusudia kumtania, anataka kuondoka, kwambia kaa kaa kaa, nipe pesa zangu, chukua kitu chako hicho, mimi nilikuwa nakutania bwana, sawa eh? Hapa kisheria hata kama alikuwa hatanii, uwezo wa kuvunja biashara anao hana? Anao. Sijui tumefahamiana eh? Kwa sababu kuna kitu kinamlinda, nayo ni kabla an yaftariqa, kabla hawajafanya nini, hawajatengana. Sijui tumefahamiana. Pale pana dhamani maalum ya kisheria, mnapouziana jambo basi madamu hamjatengana, sawa eh? Au mfano mlipeana muda, bana, tunauziana, kuna kitu anaita khiyarul majlis na khiyaru ash-shart, sawa eh? Ikiwa umeweka khiyarul majlis au umeweka khiyaru ash-shart, sawa eh? Na baadaye ukamwambia bwana, mimi siuzi tena. Sasa mbona unanifanyia hivi? Wewe nirejeshee tu kiti changu bwana, na pesa zako hizi hapa. Zilikuwa zile siku tatu mzoekeana hazijamaliza, wewe ukarejesha. Baada ya kurejesha asema mimi nilikuwa nakutania tu, nilikuwa natizama unaitaka kwa bei ile. Sio tumefahamiana eh? Hapa ilikuwa uwezo wa faskhi upo, lakini kuna mazingira uwezo wa faskhi unakuwa haupo. Kama mfano nikah, hakuna khiyarul majlis kwenye nikah. Sio tumefahamiana eh? Wadhahaba baadhi alfuqaha ila sihhati hadha an-naw min at-tasarrufat walau ma'a al-hazl. Wanazuoni wakasema haya bwana, nayo vile vile yatapita kama ya mwanzo, qiyasa na sihhati nikah wa talaq wa raja ma al-hazl, kama alivyosema kwenye ndoa, talaka, rejea, zote zinapita. Waman farraqa baina an-naw'ayn ihtajja bi anna al-hadith dalla ala anna ba'd at-tasarrufat jadduha wa hazluha sawa, kwa sababu hadithi imebainisha ya kuwa kuna baadhi ya matendo katika ukweli wake, ukiwa uko ukwelini, uko katika maskharani, basi wewe hii ni hukumu moja tu. Wa anna mina ma la yakunu jadduhu wa hazlu ma la yakunu jadduhu wa hazluhu sawa, Na yapo mengine ambayo utani wake na hazli yake haiko sawa. Maana yake anataka kutuambia kuwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddu, kuwa sio mambo yote yako hivyo. Kataja mangapi? Matatu. Na wengine wanasema iko riwaya nyingine imetaja al-itqu, kuachia huru mtumwa. Hakuna matano. Wewe kuanzia leo bwana huru, unamwambia mtumwa wako, akaanza kufurahi, tizame vile kafurahi, nilikuwa nakutizama tu, sawa eh? Kisha toka kwenye utumwa bwana, sawa eh? Naam. Kuna riwaya nyingine inayosema nikahu wa talaqu wal itqu, sawa eh? Kwa hiyo vile kusema Mtume swalla sallam mambo matatu inamaanisha sio kila tasarufu inaingia huku. Hizi alizozifanyia takhsisi Mtume swalla sallam ndo zinaingia huku, hizi nyingine haziingii huku. Hukumu yake matani haya yataathiri. Idh law kana aljamii bimanzilati alwahida la jaa alhadith bin nass ala anna jamia uqud alhazili wa tasarrufati jaddaha wa hazlaha sawa. Ingelisema basi hadithi ya kuwa matendo yote ya mtu mwenye kutania iwe ni ukwelini, uongoni, vovote akavyokuwa, basi yote ni sawa. Haiji hivyo. Wa min jihati almaana inna fi nikahi wa nahwi haqqan lillahi ta'ala. Na katika upande wa maana nyingine ni kuonesha kuwa nikah na mfano wa nikah imebeba haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana kadhalik fala yajuzu li ahadin an yahzila fi. Ndio maana wakasema kuwa ndani yake bwana hakuna matani. Sawa eh? Kwa hiyo wewe baba mtu unataka kumuozesha huyo hapa, akatokea tena mtoto wa mjomba wake, sijui mtoto wa nani, akasema pana, akaja akampinga pale mtu mbele pana, hata umuozeshe bwana, utaniozesha mie. Na baba mtu akasema ngoja nimtanie, nimuozeshe kweli. Hakuna matani hayo shekhe. Ukimuozesha kaoa kweli, sawa eh? Fa idha jaa bisababi thabata alhukm, kwa hiyo ikija ile sababu hukumu imethibiti. Wa in lam yaksudhu, hata kama hajalenga hicho, kama lau nataka bikalimati alkufr, inabebwa mfano wa yule aliyetamka neno la kufru, lile limepita ahkam zake, na hapa ahkam zake zinapita. Lianna linsan la yajuzu lahu an yahzila ma'a rabbi, kwa sababu hakuna matani hapa, sawa eh? Wala yastahziu biayati, wala haimpasi mtu kufanya istihza kwa mambo yote yanayohusu aya za Mwenyezi Mungu. Wa hadha bikhilafi tasarrufat almaliya allati hiya mahdhu haqqi alibad, kinyume na masuala ya mali ya pesa ambayo hii inaonekana wazi ni haki ya binadamu tu, sawa eh? Kwa sababu bwana, wewe ulikuwa ukindai bwana, itakuwa mimi naona kama utakuwa umesahau bwana, lakini unandai bwana, hizi hapa bwana pesa zako bwana, shika milioni yako moja bwana. Wewe ukachukua ukatia mfukoni, ukasema mimi sikumbuki, lakini mimi nakwambia na unandai bwana, wewe chukua tu. Kakaa kidogo bwana, nipe zile pesa, nilikuwa nakutizama tu. Sisi tumefahamiana. Fa inna tafsud bil hazl, ni kweli vitu kama hivi vinaharibika kwa hazl. Wala yathbutu hukmuha liadami ridha alhazil bil hukm, wala haitothibiti hukumu yake. Kwa hiyo huwezi wewe ukasema bwana ta mimi madamu ushanipa hizi sikurejeshei tena, sawa eh? Lakini mtu aliyeozeshwa akaoa akasema nimekubali, akisema bwana nilikuwa nautania, wewe ulikuwa unatania, lakini mie nipeni mke wangu hapa, cha kunidai ni mahari tu. Kwani dada yake aliolewa hivi karibuni, aliolewa kiasi gani? Yule aliolewa milioni 2. Aya basi kesho nakuleteni msizi. Alichotakiwa alete ile pesa tu milioni 2, maharul mithli imeisha, anachukua mkewe. Tumefahamiana eh? Walianna al-insan qad yahzilu Au yahzulu maa ghairi, inawezekana mtu akatania na mwenzie akataniana naye, fala yathbutu alhukmu bihaqihi bighairi ridha, hukumu haiwezi kuthibiti kwa sababu hakuridhika na hilo, alikuwa anamtania. As-safa. Jingine katika al-awaridh al-muktasaba ni upumbavu. As-safa fi lugha al-khiffa, uwepesi wa akili, akili yake nyepesi nyepesi. Wa fi istilah al-fuqaha ibara an at-tasarruf fi al-mal ala khilaf muqtada ash-shar' wal aql ma qiyam al-aql, ni kuwa huyu mtu akili anayo, lakini anafanya mambo kwenye mali yake, ukiona anaenda kinyume na sheria, na hata kwa mtu mwenye akili hafanyi mambo ya kijingajinga kama hayo. Huu ndio unaokusudiwa hapa, sio upunguani wa akili. Ana akili timamu, anafahamu kila kitu, lakini ana mambo ya kipumbavu pumbavu, anafanya vitu ambavyo sheria haikubali, anafisidi pesa basi kwa sababu ya ufahari tu. Kwa hiyo ana pesa, siku hiyo kapata pesa nyingi, kwa hiyo yeye kaingia kwenye baa, kanunulia watu baa, hata kama yeye halewi, akanunulia watu pombe wanywe. Sasa upumbavu, ujinga, ijapokuwa yeye ana akili timamu. Na wako watu wanafanya hayo gerezani. Sisi kulikuwa kuna watu kazi yao ilikuwa ni hiyo. Mtu katoka gerezani siku ya mwanzo, basi ile furaha yake pale kwenye mesi ya maaskari pale nje, anaenda kuwanyusha pombe tu. Wale waliokuwa wanalewa wote, bana hapa bana kunyweni tu bure, nalipa. Ile furaha yake, upumbavu. Sasa wewe kama una furaha ya hayo, basi chukua hii pesa katoe sadaqatun jaria, fanya jambo la kheri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sio tumie kwenye mambo ya kipumbavu. Tumefahamiana eh? Hicho ndo anachokilenga. Wa udda safahu min alawarid muktasaba, imehesabiwa huu pumbavu, sawa eh? Wa udda safahu au waaddu safahi. Tukisoma udda itakuwa imehesabiwa, ni fi'il mabni almajhul, na tukisoma addu itakuwa ni masdar sasa, sawa eh? Kule kuhesabiwa, wa addu safahi, sawa eh? Min alawarid almuktasaba, lakini nahisi hapa zaidi itakuwa sahihi pengine ile udda. Wa udda safahu min alawarid muktasaba, imehesabiwa upumbavu kama huo miongoni mwa mambo ambayo yanachumwa. Lianna safiha ya'malu biikhtiyarihi wa ridha ala khilaf muqtada alaql, kwa sababu mpumbavu wa aina hiyo anafanya kwa kutaka yeye mwenyewe, kwa khiari yake, kwa ridha yake, kufanya mambo ambayo yanapingana na akili na yanapingana pengine na sheria, sawa eh? Kwa hiyo anachuma yeye, ndio maana ikaamua muktasaba, tofauti na asafa iliyotajwa kule nyuma ambayo inamaanisha kuwa yule mtu ni mwepesi wa akili, mpumbavu, yani hana akili uzuri. Sio ile. Huyu anazungumziwa hapa ni mtu ana akili yake timamu, lakini anafanya mambo ya kijinga, sio kwa maana. Mtu yote mwenye akili yake timamu hafanyi, lakini anafanya ijapokuwa ana akili. Wa huwa la yunafi al-ahliya fasafihu kamilu al-ahliya mukhatabun bi jami'i at-taklifat illa anna as-safaha yu'athiru fi ba'd al-ahkam. Na hii haipingani kabisa, wajibu wake wa kisheria wa kuepuka mambo ya haramu uko pale pale, kutekeleza ibada fulani uko pale pale, sawa eh? Fasafihu kamilu al-ahliya, mpumbavu kama huyu kisheria anakuwa yeye ni ahliya, ustahiki wa kutekeleza ibada, kufanya hivi kikamilifu upo, wa kuepuka haramu yote upo. Mukhatabun bi jamii taklifat, yeye ameelekezewa sheria kutekeleza mambo yote aliyokalifishwa na sheria, ya kutenda atende, ya kuepuka afanye nini, aepuke. Illa anna safaha yuathiru fi baadhi alahkam, isipokuwa huu pumbavu kama huu unaathiri baadhi ya ahkam. Wa yadhharu hadha alathar fi man'i almal an as-sabi idha balagha safihan. Unaathiri vipi?
Athari hii utaiona katika pale ambapo sheria inatuzuia sisi au inatutaka sisi, inatuamrisha kuwa tuzuie mali ya mtoto mdogo akiwa ni baligh lakini bado ni mpumbavu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in anastum minhum rushdan. Sawa eh? Hakusema aya, haikusema fa idha balagha peke yake, kuwa labda akibalighi tu mtoto basi we mpe mali yake. Yeye kamiliki milioni 80, laki ni milioni 100, milioni 200, 300, bilioni ndio urithi wake. Kwa hiyo akitimia miaka 15 mpe pesa yake. Haikusema hivyo sheria. Fa in anastum minhum rushdan, mkitosheka na kuliwazika, sawa eh? Mkaona hapa huyu bwana roho zetu zimetulia, huyu mtoto sasa hivi yuko makini kabisa, katulia akili yake, peni mali yake. Wa fil hajri ala albaligh alaqil bisababi safa, na athari itaonekana pale ambapo anazuiwa mtu aliyekuwa baligh aqil kwa sababu tu ya kuwa yeye ana upumbavu. Huyu mtoto bwana msimpe mali yake, bado mpumbavu, akili yake hazijatulia, huyu anafahamu kila kitu, hazijatulia, atazifisidi zote, ana mambo ya kijingajinga bado. Mshaona kuwa huyu bwana ukimpa atazifanyia hivi, atafanya hivi, simpe mali yake, mwache hivi hivi, mdhibitini, mpeni cha lazima tu, huku muhifadhieni bado mpaka atulie huyu akili. Tafutieni mke kwanza, muozesheni aone majukumu, pangieni hivi, mpangieni hivi, aminywe minywe kila pahali kidogo, azuiwe zuiwe mpaka afike pahali aonekane sasa awekewe mikakati. Wewe bwana, mali yako hatukupi sisi, madamu unaendelea kufanya mambo ya kipumbavu asiokuwa na maana. Ukipata pesa kidogo si unaenda kulewa, ukipata pesa kidogo tafuta maasi na uchafu ukafanya uzinifu, hatukupi pesa bwana, mpaka tuone akili yako imetulia. Si hivi, hapana. Tumefahamiana eh? Fala budda min alkalam biijaza an hataini almas'alataini wama yataallaqu bihima min ahkam. Kwa hiyo hatuna budi tuzungumzie masala hizi mbili, sawa eh? Na hukumu zinazofungamana nazo. Thumma ani safahi fi alqanun almadani aliraqi thumma almisri, ikisha tuzungumzie upumbavu katika kanuni za kidunia hizi za Kiiraki au huko upande wa Misri vile vile, ikisha tuzungumzie huko. Almas'alatu alula, jambo la mwanzo, fi daf'i almal liman balagha safihan, kumpa mtu mali ikiwa bado yeye ni safihi. Ittafaqa alfuqaha ma ada aldhahiriya, wanazuoni wamekubaliana kinyume na dhahiri, madhhabi ya dhahiriya, ala anna as-sabiyya idha balagha safihan la yudfa'u ilayhi maluhu, mtu akiwa yeye ni mpumbavu asipewe mali yake. Wala tutu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msiwape wapumbavu mali zenu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nguvu za kuweza kutawalia mali hizo, lakini waruzukuni ndani yake mpaka mwisho wake. Wa innama yudfa'u ilayhi almal ba'da albulugh idha unisa minhu ar-rushd, lakini mali atapewa pale ambapo akiwa yeye ni baligh na tayari ikaonekana kuwa huyu mtu amekuwa kiakili. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kwenye aya ya 6 surati Nisa, sura ya 4, wabtalu liyatama, wafanyieni mtihani hao mayatima mnaowalea waliopoteza wazee wao ambao wameachiwa mali. Hata idha balaghu nikaha, wakiwa baligh sasa, fa in anastum minhum rushdan, Mkitosheka, mkatambua, mkajiridhisha hawa watu tayari washapata rushd, akili zao zimetulia uzuri, fadfau ilayhim amwalahum, sasa wapeni hizo mali zao. Faitau lmali yushtaratu lahu lbulugh warushd binas hadhihi alaya. Hii aya imetamka vitu viwili, bulugh na arrushd. Waqala aldhahiriya yudfa almal ila man balagha aqilan lianna arrushda indahum huwa albulugh maa alaql. Aldhahiriya wao wakasema huyu akiwa baligh tu apewe, kwa sababu huku kuwa baligh ndio na arrushd ni vitu vile ambavyo vinaenda sambamba kwa wao, kwa madhehebu yao. Wasafa indahum adamu alaql, na kwa wao upumbavu maana yake mtu hana akili. Faman balagha aqilan, akiwa mtu baligh aqil, tahaqqaqa fihi rushd, itakuwa arrushd anayo, wa wajaba daf'u almal ilayhi. Hiyo ndio kauli ya Dhahiria. Amma aljamhur, wao aljamhur wakasema farrushdu indahum huwa as-salah fi al-aql wal qudra ala hifdhi al-mal. Arrushd ni kuwa huyu kijana katengenea, akili yake iko vizuri, ana uwezo wa kuhifadhi mali. Falaisa kullu aqilun rashida wa in kana kullu rashidin aqila. Sawa eh? Sio kila aliyekuwa na akili ndio maanake rashid. Ijapokuwa kila aliyekuwa ametulia anajua kuchunga mali, basi huyu anahesabika ana akili. Sawa eh? Wa inda aljafariya, madhhabi ya Jafaria, miongoni mwa madhehebu ya Kishia, huwa albalighu alaqilu almuslihu limalihi waladlu fi dinihi. Wao wanasema hivi, arrashid, mtu ambaye anahesabika kisheria ni rashid, ametulia akili yake uzuri, ni mtu gani? Anasema ni mtu aliyekuwa baligh moja, aqil ya pili, almuslihu limalihi ya tatu, waladlu fi dinihi. Huyu ndo rashid. Aliyekosa hayo wanasema huyu si rashid. Tumefahamiana eh? Hayo maneno yameelezwa kwenye Alkhilaf cha Imamu Tusi. Fala yatahaqqaqu rushdu bilqudra ala hifdhi almal faqat, wanasema ule kuwa huyu mtu katulia akili yake na kaongoka haufanikishwi kwa kupitia uwezo tu wa kuhifadhi mali, sio kuhifadhi mali tu, wa innama bihi wa bil adala fi din, awe mwadilifu katika dini yake, awe ni mtu anajua kuhifadhi mali na wakati huo huo ni mwadilifu kwenye dini yake. Ama ikiwa mtu ni hodari wa kuchuma mali na hivi na nini, lakini akawa kijana kainukia kwenye uzinifu, kwenye ulevi, wanasema huyu sio Rashid, huyu mpumbavu. Hata kama ni hodari, akiwa kazini bwana hataki maskhara, na kwa hesabu ni hodari na anadhibiti mali uzuri, lakini akisha kuidhibiti uzuri, jioni anatopea kwenye uzinifu na mengineo, wanasema huyu si Rashid. Illa anna hadha ala ma yabdu laysa mahalla ittifaq indahum. Hii ni kuonesha kuwa sio, yani hawajakubaliana wote kwenye kauli hiyo. Faqad dhakara ba'd mutaakhiri mujtahidin anna ar-rashid huwa al-muslih limali duna an yashtarita fihi al-adala fi ad-din au yushtarata fihi al-adala fi ad-din. Wanazuoni wengine hawakushartisha kuwa awe mwadilifu katika dini, wakasema akishakuwa anaweza kuhifadhi mali basi imetosha, huyu Rashid atakuwa ameingia kwenye hilo fungu, fa in anastum minhum rushdan. Almaqsud birrushd, nini maana hii neno rushd? Walakin hal almurad birrushd haqiqatahu amma dhannatahu, qawlani lilfuqaha. Swala linakuja, je, hii rushd ilichokusudiwa uhakika wa ile rushd yenyewe au ni kuona dalili Na ishara zinazotuwezesha sisi kuona huyu mtoto hapa tunatarajia sana kuwa atakuwa amefikia hii rushd. Ndio ile madhanna. Ni sasa na kusema masala hii ya kifikhi yundharu bitafsil fi madhanihi, ikatafutwe kwa uchambuzi katika maeneo dhaniwa, manake kwenye vitabu vya fiqh vinavyozungumzia mada hiyo. Na ikiwa ni masala inazungumzia mambo ya lugha, basi kwenye vitabu vya lugha ambao humo inatarajiwa sana utakuta swala hilo. Tumefahamiana eh? Anasema hapa pana kauli mbili za wanazuoni. Alqaulu alawwal, almuradu birrushdi haqiqata fala budda min wujudi wa ma'rifati fala yasih an yuqama maqamahu shay'un akhar min bulughi sinnin muayyana au ghairi dhalika. Tunaposema rushd tunakusudia rushdi yenyewe, hapana budi min wujudihi iwepo, wa maarifati tuijue, fala yasih an yuqama maqamahu shay'un akhar, haifai kuchukua kitu chengine tukasema kikae hapo kitumike mbadala wa rushd. Mfano ukasema rushd kutulia akili, basi afike angalau miaka 18 au afike miaka 20, anasema hakuna kitu hicho. Hiyo ni kauli moja ya mwanzo. Wa ala hadha alqaul, na kwa mujibu wa kauli hii, la yudfa'u almal lisabiyi ba'da albulugh, sio mtoto akifikia tu baligh apewe mali, hatta yathbuta rushduhu mahma balagha min as-sin, mpaka tujue huyu mtoto sasa kafanya nini, katulia, hata akifikia umri gani. Bal hatta law sara shaykhan kabira, hata tukimwona kishafikia utu uzima. Yani kauli moja katika kuchambua aya hiyo, wao wamesema hata tukimwona anainukia hivyo hivyo, mambo yake ya kijingajinga, kulewa, kuzini, kufanya hivi, atumpi mali, tutamuozesha, tutamsimamia, sawa, hata kama atafika mpaka miaka 50, 55, tukaona sasa ule wazimu wote wa ujana umefanya nini, umeshatoka, sasa akili ishatulia, aya mali yako ile pale. Tumefahamiana eh? وهذا قول الجمهور من الشافعية والمالكية والحنابلة والجعفرية وأبي يوسف ومحمد صاحبي أبي حنيفة. Hii kauli imesemwa na jamhuri ya Shafiia na Malikia na Hanabila na Jafaria wa Abi Yusuf vile vile na Muhammad, sawa eh? Wanazuoni wawili hao Abu Yusuf na Muhammad vile vile, ambao hawa walikuwa ni masahibu wa Imam Abi Hanifa. Maneno haya yameelezwa kwenye Al-Mughni juzuu ya 4 na vile vile kwenye juzuu ya pili ya kitabu cha Imamu Tusi na kwenye juzuu ya pili ya kitabu cha mwanachuoni Muhsin al-Hakim. Walhujja lihadha alqaul awalan, na hoja yao kwa kauli hii moja, inna dafa almal ba'da albulugh muallaq biinasi rushd, kuwa ile aya baada ya kubaligh, sawa eh? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja hawa watoto kuwa shabaligh, ikasema anastum minhum rushda fa in anastum minhum rushda fama lam yujad wa yathbut la yajuzu dafa almali lilbaligh. Ikiwa hiyo inas arrushd haijapatikana, haipo, haijathibiti, haifai kumpa mali. Lianna almuallaq bisharti ma'dumun qabla wujudi sharti, kwa sababu jambo lolote ikiwa limetundikwa na sharti maalum, ikiwa sharti hiyo haipo, sawa eh? Lianna almuallaq bisharti ma'dumun, kwa sababu kitu chochote ambacho kimetundikwa kwa sharti hicho kitakuwa hakipo kabla wujudi sharti. Lazima kwanza ipatikane sharti, kabla haijapatikana sharti hakipo. Muhammad akija hapa akakuletea baskeli yangu na wewe unaijua, sawa eh? Ukaiendesha ukaiona ni nzima, mpe 30,000.
Tumefahamiana? Maana yake huku wewe kumchukua 30,000 ukampa, kumeshartishwa kwanza afanye nini? Aje na baskeli, baskeli maalum unaoitambua wewe, na ufanye nini? Uitesti, uitizame kama ni breki, chochote utakachoelekezwa, sawa eh? Ukiona kiko freshi, sasa mpe pesa zake shilingi 30,000, sawa eh? Akikujia fulani akikuletea kadi ya gari yangu fulani na leseni na bima, nimemtuma aniletee vitu hivi, akileta vitu hivi mkabidhi 100,000. Kwa hiyo hichi kitendo cha kukabidhi hakiwezi kupatikana mpaka sharti iliyowekwa itendeke kwanza, ikamilike, sawa eh? Thaniyan, hoja yao ya pili, inna safaha fi hukmi man'i almal bimanzilati aljunun wal atah, huu punguani katika hukumu ya kuzuia mali usimpe mtu muhusika wake, hadhi yake ni sawa sawa na wazimu na upunguani. Al-atah, lugha ya Kiarabu imetajiri, sawa eh? Au tuseme huu pumbavu, basi ni sawa sawa na wazimu na upunguani. Wa huma yamnaani daf'u almali ilayhi, na wazimu na upunguani unazuia asipewe mtu mali, sawaun balagha alkhamisa wal 20 au tajawaza, hata kama amefika miaka 25 au amefanya nini, amepindukia. Kama yamnaani kabla, kama inavyozuia kabla ya hapo. Fakadhalika safa. Kwa hiyo na huo upumbavu nao unasimama sehemu moja kama zilivyosimama hizi mbili. Mmeona hoja yao eh? Hiyo ndio kauli ya mwanzo. Kauli ya pili na ndiyo kauli ya mwisho tutakayosimamia leo. Alqaulu thani qaulu Abi Hanifa wa indahu, na yeye Abi Hanifa anasema, au maneno yaliyokotiwa kutoka kwake au yanayotambulika, almuradu birrushdi haqiqatahu qabla bulughi alkhamisa wal 20, kabla mtu hajafika miaka 25 kilichokusudiwa ni dhati ya rushdi yenyewe, wa madhannatahu ba'da bulugh hadhihi sin, sawa eh? Yani yeye kaeka mahesabu hayo, kasema bwana, akifikia miaka 25 basi huku mwanzo kote kabla ya kufikia miaka 25, basi kilichokusudiwa hapo ni dhati ya rushdi yenyewe, tujikinaishe hasa. Lakini akifika miaka ya 25 sasa, hapo kinachozungumzwa zaidi ni kule kudhaniwa na kutarajiwa. Faman balagha rashidan wa thabata rushdahu wa thabata rushduhu dufia ilayhi maluhu, atakayekuwa baligh, ana akili timamu, akili imetulia, sawa eh? Alivyotimia tu baligh baada ya miaka 15 au 16, kaonekana huyu mtoto hata kabla ya miaka hiyo alikuwa katulia kabisa, ana ujinga, ana upumbavu, anadhibiti mali uzuri, hodari, akili imetulia, atapewa mali yake. Wa illam yablugh al-khamisa wal 20, hata kama hajatimia miaka mingapi? 25. Wa in balagha ghairu rashid, lakini akiwa baligh lakini akili yake haijatulia, au lam yu'lam rushdu, haijajulikana kama tayari shatulia, intudhira, patasubiriwa ila an yablugha al-khamisa wal 20, mpaka afike miaka 25. Wa inda dhalika yuhkam birushdi, hapo sasa tutahukumu tu kwa huyu bwana 25 sasa akili yake shatulia, kwa hiyo tumpe tu mali yake. Wayudfa ilayhi maluhu, na atapewa mali yake, sawaun ulima minhu rushd au lam yu'lam, ikiwa tumejua kama ya Rashid au hatujajua. Lianna hadhihi sin madhannata rushd, kwa sababu umri huu kwa mujibu wa ile aya sisi tunasema kuwa hapa ni pahali tarajiwa hasa pakuwa akili yake itakuwa imetulia. Huku 16, 17, 18 inawezekana kawa taish, anakwenda tu ovyo, lakini akifika 25 atakuwa akishatulia. Idh la yanfaku anha illa nadiran, si aghlab kufikia mtu miaka 25 akawa Rushdi iko mbali na yeye. Wal ahkam tubna ala alghalib la ala nadir, hukumu siku zote zinajengwa katika ile aghlab na mazingira inavyotambulika, sio ile kuwa wako wengine mpaka anafika hata miaka 40 akili zao hazijatulia, wajinga. Asio hukumu ya watu hao, huyo itakuwa hukumu yake maalum. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وكل ما همنا وغمنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا زدنا علما. نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين، والحمد لله رب العالمين.